Ushindi, ushindi. Hujasikia yule mwimbaji anasema Bwana niongezee salio? Weka mkono kwenye kifua, sema e Bwana Yesu, niko tayari kusikia neno lako ambalo ni uzima na uhai, ni nguvu yangu, ni maisha yangu, ni baraka zangu, ni ushindi wangu. Nafungua moyo wangu, e Bwana Yesu, sema na mimi, na zaidi ya yote ukalithibitishe neno lako juu ya maisha yangu, ili mimi nikushukuru kwa kuwa umenitendea jambo jipya katika ulimwengu huu. Sante Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu, ni katika jina la Yesu, amen. Ushindi. Ujumbe wa leo unaitwa kuwatoa gerezani, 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 kuwatoa gerezani. Rudia tena. Amen. Kama umeshaandika sema amina, nashinda. Mwambie jirani yako unakuwa na daftari. Biblia ni ya muhimu sana. Kuna nyakati mchungaji atapita anaangalia mwenye Biblia. Mwambie Biblia ni ya muhimu sana kuliko simu. Mwambie baba siku moja hatapita na mjeledi wa kikokotoo, kama una Biblia anakusalimia kwa mjeledi, ili kesho ujifunze na kuwa na Biblia. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Kuwatoa gerezani. Tunapoongelea kwa habari ya watu kuwatoa gerezani, kuna watu unawaona lakini wapo gerezani. Inawezekana ukawa unamuona mwili lakini yupo gerezani amefungwa. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Yaani unamuona mtu amekaa lakini yupo gerezani. Tunaongelea juu ya nafsi yake, miguu yake, mikono yake, uso wake, viungo vya mwili. Mtu yupo gerezani, na kila kiungo ulicho nacho Mungu amekupa hiki kikiwa na maana sana. Amen. Ndio maana hata ukipoteza kimojawapo, we mwenyewe unaona hujakamilika, kwa sababu unakuwa umepungukiwa. Kwa hiyo shetani ana kawaida ya kukamata watu akaweka gerezani, akasema nione watakuwaje. Sema la shida. Ushindi. Unawezekana ukawa unahudhuria ibada, unaabudu, lakini upo gerezani. Kwenye ulimwengu wa roho kuna magereza, kama unavyoona katika ulimwengu wa mwili serikali zimeandaa magereza. Watu wanaingia kwenye magereza, wanaingia mahabusu, hamna kutoka. Na ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Mtu unamuona lakini yupo mahabusu, yupo gerezani, amefungwa ili asitoke. Sema leo natoka. Sema natoka. Sema natoka katika jina la Yesu. Mimi na nyumba yangu na uzao wangu na hatima yangu na biashara yangu na kazi yangu na huduma yangu, natoka kwenye gereza, natoka kwenye gereza, natoka kwenye gereza katika jina la Yesu. Ushindi. Kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nabii Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kwa yule ambaye anajua kusoma vizuri vizuri anaweza akatusomea. Sema nashinda. Ushindi. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kama umefika sema amina, nashinda. Kumbe watu hawajafika, hawana Biblia. Sema amina, nashinda kama umefika. Haya, tusomee sasa. Ningesema tusome wote, kumbe wengine Biblia hawana.
Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Neno la Mungu linasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia Na giza kuu litazifunika kabila za watu. Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga na kuzuka kwako. Amen.
Amen. Anasema ondoka uangaze. Maanake Mungu anakuamuru sasa nenda ukaangaze. Lakini anakupa onyo. Unajua kwenye Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwa anakuja juu ya mtu, aingie ndani mwa mtu. Amen. Lakini baada ya Agano Jipya Roho Mtakatifu hayuko tena juu, yumo ndani mwa mtu. Sema nashinda. Ila usipookoka yumo ndani mwako, anakaa juu yako. Ndio yule mtu ambaye hajaokoka anasema na machale. Yaani hapa kuna kitu kimetokea, mimi nikaamua nisiende, lakini nimetoka tu ikatokea jambo. Maana Roho Mtakatifu yuko juu yake. Lakini ukishaokoka anaingia ndani mwako. Sasa yale ambayo unaita machale utakuwa unasikia sauti kutokea ndani mwako. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Kwa hiyo anasema ondoka uweze kuangaza. Anaambiwa nani hapo? Anaambiwa nani hapo? Kumbe watu hawataki kuangaza eti. Maana kama wanataka kuangaza, anasikia wamekaa kimya. Na shida tulionayo sasa hivi, Wakristo wanaomba kwa habari ya utajiri, lakini hawaamini kwa habari ya utajiri, kwa sababu hataki kuangaza. Ikipita V8 anasema huyu ni Freemason. Sema nashinda. Si wote. Ushindi, ushindi. Anasema ondoka ufanyeje? Anaambiwa nani hapo? Kama unaambiwa wewe, alafu anakwambia maana tazama kuna giza, giza kuu linafunika dunia na makabila ya watu, ila wewe alikufuniki. Ushindi, ushindi. Lakini kama Mungu amekwambia nenda uangaze, kuna giza limefunika dunia na giza kuu limefunika makabila ya watu, kila makabila yamefunikwa. Na ndiyo maana kila kabila lina namna yake inavyosema. Wanasema hizi ni tamaduni zetu, kuabudu mto, kuabudu jua, kuabudu mlima, kuabudu msitu, wanasema ni tamaduni zetu. Anasema giza limefunika kabila za watu, ila anasema wewe, kwa sababu nuru yako imekuja tayari, halitakufunika. Swali la kuuliza, halijakufunika kweli? Kama limekufunika, umetekwa huko gerezani. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Manake pale mstari wa 3 anasema na mataifa wataiona nuru yako, wataijilia. Wanaijilia wapi? Kila utiapo mkono, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, wanaiona nuru yako, wanaijilia. Lakini biashara yako kila mmoja anaipiga kona, amefungua pale, anaanza kuzunguka kule. Kwa nini? Halafu unasema ninaangaza. Hapana, kuna gereza upo. Lazima utoke kwenye gereza. Sema natoka sasa hivi. Sema natoka sasa hivi. Sema natoka sasa hivi. Sema natoka katika jina la Yesu. Ushindi, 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 ushindi. Kwa sababu akiiona nuru yako watakuwa nauliza amehamia wapi? Hivi alifungua wapi? Mbona simuoni? Nataka niende nikamchangie. Wengine wanasema nataka niende nikamuunge. Sijui unaunga mkono au mguu, hajua Bwana. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Lakini ukiona utafutu ujue kwamba kuna gereza tayari. Sema nashinda. Ushindi. Hujapokea simu hiyo hivi, siku hizi uko wapi? Tunaweza tukaendelea na biashara yetu, tunaweza tukaendelea na kazi, upati simu hizo. Lipo gereza Nuru ya kuangaza ipo. Sema natoka leo kwenye gereza katika jina la Yesu. Sema natoka, sema natoka, sema natoka katika jina la Yesu. Ushindi, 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 ushindi. Sema natoka katika jina la Yesu. Kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari wa 12 hadi 13. Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari wa 12 hadi 13. Judgment. Waamuzi, na leo tunaamua leo. Sema naamua kutoka mimi kwenye gereza lao la utumwa na umaskini. Sema natoka, upende usipende, mimi natoka. Sio ombi, ni lazima. Hivi unajiamini nini? Mwambie kwa damu ya Yesu. Soma kama umefika.
Waamuzi sura ya 5 mstari wa 12 hadi wa 13.
Ndio.
Imenenwa, amka amka Debora, amka amka, imba wimbo, inuka Baraka wakuchukue mateka wao waliochukua mateka, e mwana wa Abinoamu, waliochukua mateka, e mwana wa Abinoamu. Ndipo waliteremka mabaki ya waungwana na ya watu. Bwana alishuka kwa ajili yangu apigane na mashujaa.
Amen. Ushindi. Unaona sasa Mungu amesema ondoka uangaze, kwa sababu kuna giza linakuja na limeshakuja linafunika watu. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Lakini anasema wewe alitakufunika na mataifa ataiona nuru yako, ataijia wapi? Kwenye biashara, kwenye malango yako, kwenye kazi yako, kwenye mifugo yako, kwenye kilimo chako, mara popote wanaiona nuru yako. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Lakini hawaji kwa sababu umeingia kwenye gereza, umetekwa. Sasa Mungu anakwambia hivi katika Waamuzi, maanake ni kuamua. Sema ni kuamua. Ndio maana kitabu kinaitwa Waamuzi. Sema nashinda. Ni kutoa hukumu, ni judge. Anasema hamka, hamka. Nani? Nani? Hey, wewe amka. Ikikupendeza unamwambia na jirani yako, mwambie amka, amka wewe mama Kayoyo. Sema nashinda. Kama kuna mama Kayoyo atanisamehe. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Anakwambia hamka, hamka, imba wimbo wa utukufu, wimbo wa ushujaa. Na ndio maana watu wanaendaga kwenye vita wanaimba nyimbo. Hujaona hata wanapiga scout hapo wanakimbia barabarani, sana kimbia na nyimbo. Idi Amin yani ningemuua ningemtupa mto Kagera. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Kwa hiyo anakuambia hamka, hamka, hamka. Imba wimbo wa ushujaa kwamba mimi ni mshindi. Ushindi ni wa Bwana. Tweka mpaka kilindini. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Unafanana na kilimo cha Wasukuma. Sijui ni nzengo, sijui nini. Wanaungana kama ka kikundi, ni jembe huku na wimbo. Wameamka mapema, wimbo unaenda. Baada ya muda eka ipo ya kilimo, ameamka. Ila wewe umelala unakoroma. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Anasema hamka, halafu anakuambia inuka, Baraka uchukue mateka wao waliokuchukua mateka. Sema nashinda. Ushindi. Kwamba ukiamka ukaona hapana, haya sio maisha, sio kwangu, hii hali sio ya kwangu, unaanza kuwa sasa unasema hapana, kama Bwana ishivyo, shetani lazima akubali Kwamba Yesu alikufa kwa ajili yangu. Sema nashinda. Unaanza kuteka aliyekuteka. Ndio maana ingawa tunaishi katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi, kwa maana silaha zetu zina uwezo katika jina la Yesu kuteka. Sema na wateka wote. Sema na wateka wote. Sema na wateka wote waliosababisha maisha yangu yakatembea silo. Sema na wateka. Sema na wateka. Waambie sicheki na mtu hapa. Hawe ni rafiki, hawa wanajiita ni mwana ushindi, hawa wanajiita ni mlokole, hawa wanajiita ni baba, hawa wanajiita ni mchungaji, hao nani? Mwambie sicheki na mtu hapa. Sema na wateka wote. Sema na wateka. Sema wewe uliyechukua mateka juu ya hatima yangu, na kuteka sasa hivi, na kuteka sasa hivi, na kuteka sasa hivi, na kuteka sasa hivi, na kufunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema teketea. Sema teketea. Sema teketea. Sema teketea. Sema teketea. Sema teketea katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi, ushindi. Alafu anasema Bwana alishuka kwa ajili yangu apigane na mashujaa. Kwa hiyo hakisheni ya kwako ya kuamka kwamba hapa pana kinasababisha Bwana atoke, hashuka apigane. Ndio maana mimi ni silaha za Bwana za vita. Kwa mimi naangamiza na vunja vunja. Kwa hiyo akiona wanadhania ni wewe, kumbe ni Bwana ameshuka. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Ndio anajiuliza mbona tulikuwa ni makundi lakini yeye ni mmoja. Anajiamini nini? Yupo Bwana. Kwa nini? Bwana ni bendera yetu, Bwana ni haki yangu. Ndio maana ukisoma anasema hanipatiaye haki yangu, anipatiaye haki. Sema na wateka wote. Sema na kuteka katika jina la Yesu. Uliyefunga biashara yangu, kazi yangu, kilimo changu, elimu yangu, ndoa yangu, sasa hivi na kuteka, na kuteka, na kuteka, na kuteka katika jina la Yesu. Sema na kufunga katika jina la Yesu. Ushindi. Yaani kila mmoja unayemwona hapa kuna kitu anahitaji, na Mungu anasema yeye amwendeaye kwanza aamini kwamba yupo na uwapa. Maana yake ukienda kwa Mungu ukiomba anakupa, ila akiziriki kwa sababu yupo aliyeteka. Sema leo ni leo. Sema achia, achia, achia. Sema achia, achia, achia. Sema achia, achia, achia. Sema achia katika jina la Yesu. Ushindi, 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 ushindi. Kwenye studio hapo utaniongeza hapo kama hiki kidogo ili nimchakaze shetani na mama mkwe wake. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Ehe, Ayubu sura ya 17 mstari wa 5 hadi wa 6. Kitabu cha Ayubu sura ya 17 mstari wa 5 hadi 16. Ayubu sura ya 17 mstari wa 5 hadi wa 6.
Ayubu sura ya 17 mstari wa 5 hadi wa 6 ni nini? Awafitinie rafiki zake mawe, awafitinie rafiki zake mawe wawe, awafitinie rafiki zake wawe mawindo, hata macho ya watoto wake yataingia kiu. Amenifanya niwe simo kwa watu, nimekuwa mwenye kuchukiwa kwa wazi. Amen.
Amen. Ushindi. Anasema anayefitinisha, anayefitinisha na matokeo yake, yani wewe si kitu chochote, si lolote kwa watu. Wanasema ana huyu, ana huyu, ana huyu. Yaani anaenda kwa bosi wake anasema unajua huyu huyu huyu. Anaenda kwa rafiki yake anasema unajua huyu huyu huyu. Anaenda sijui wapi, unajua huyu huyu huyu. Kazi yake ni kufitinisha. Sasa lazima ushughulike naye. Kuna mambo mengine ungepata, lakini kwa sababu amechongea fitina, amechongea, amechongea. Unajua yule anaendaga pale, nasikia anasema kushinda kushinda. Unajua huyu ameasi, halafu na wewe umekaa, halafu unajiita ni mwanaume. Shughulika naye.
Taratibu, umezidisha sana. Shughulika. Sema nashughulika na wewe.
Shughulika na wewe.
Hakuna cha baba, hakuna cha mama, hakuna cha bibi, hakuna cha shangazi, hakuna cha nimpendaye, hapana amani kwa baya. Sema nashinda. Mwingine anasema sasa nikichukua upanga inakuwaje? Sema leo ni leo. Mwambie hii ni vita, haiangalii sura ya mtu. Sema leo ni leo. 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 Yoyote anayeachilia fitina juu ya mtu waliachiliwa Bwana Yesu kwa baraka zangu sasa hivi na kufuata, fyeka kwa jina la Yesu. Fyeka kwa jina la Yesu. Fyeka kwa jina la Yesu. Fyeka katika jina la Yesu. Anaona kuna kitu kesho kinatokea juu ya mtu huyu, anaenda kufitinisha, anasema hata msipompa kwanza alipagi huyu, ukimpa hela ndo zimekwisha. Alafu sio kanisema rafiki, mimi unajua mimi nakupenda na kushauri, lakini yule ungekuwa unajua wanaomzunguka wanavyomdai. Mimi nakushauri ila unaweza ukampa, lakini uhesabu kupoteza. Hivi kweli unasema kweli? Mpe uone, alafu utanikumbuka. Alafu hapo mtu amekwambia kesho asubuhi uchukue milioni 10. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Baadaye ukipiga simu namba unayoipiga kwa sasa itapatikana kwa baadaye. Sema nashinda. Kuna mtu amefitinisha. Umeonekana we ni shimo wazi, hamna kitu. Hujawahi kujiuliza mtu anakuambia yani uwe na uhakika yani wala usiwe na shida. Hilo umepata, lakini baadaye namba unayopiga kwa sasa haipatikani kwa sasa. Unasema ni mtandao, unarudia tena. Unasema subiri, labda unarudia tena. Ukitafuta mara saba, mwisho unaiuliza itapatikana saa ngapi? Na wao wanakujibu jaribu tena baadaye. Sema na shida. Ushindi. Kumbe kuna mtu ameenda amechongea, amefitinisha pale. Kwa hiyo jambo lolote mtu akikuahidi, pigana ndo lipatikane. Kama kuna kesho yako unaiona, pigana ndo izirike, kwa sababu kuna watu wanafitinisha. Na ukiwa kwenye gereza unaona ni kawaida, unasema mapenzi ya Mungu yatimizwe. Bwana hufanya kazi pamoja na wale wampendao, uwapa kile wanachokihitaji. Sasa unaposema mapenzi ya Mungu yatimizwe, Mungu anaangalia mapenzi ya kwako na yatimize. Sema na shida. Ushindi, ushindi. Kwa hiyo shetani akikufunga kwenye gereza, wewe unaona ni kawaida tu, unaona ni kawaida tu. Sasa sema na shida. Mtu akiumwa mbona anakimbia hospitalini? Anaogopa nini? Anaogopa nini?
Kifo.
Anaogopa si kwamba hujui hata usipojibu. Anaogopa nini?
Kufa.
Kwani akitibiwa kifo kimeisha? Bado kiko pale pale. Anakuwa ameahirisha kifo tu, kinasogea mbele, kinamsubiria tena. Sema na shida. Ushindi, ushindi. Lakini Mungu anaangalia huyu mtu amekimbia kuogopa magonjwa, anasema apate afya, na inapatikana kweli kweli. Ndio maana mtu akija kanisani anakuja kuombea kwa ajili ya magonjwa, Mungu anaachilia afya, kwa sababu yeye ni Bwana wa afya. Mungu aponyaye. Sema na shida. Ushindi, ushindi, ushindi. Lakini ukikaa ukatulia, unasema mapenzi yako yatimizwe, anasema ndiyo yatatimizwa, kwa sababu mtaona unatoka kwenye nyumba yako ya udongo. Kwa sababu Mungu anataka mapenzi yako ili ayatimize. Ndio maana ombeni bila kukoma.
Kwa nini? Kwa sababu mapenzi yako Mungu anataka yadhihirike, lakini kuna watu wanasimama, ni binadamu tu kawaida, na wakati mwingine anamsaidia shetani, anazania kwamba yeye nimemkomesha. Unashangaa mambo yanabadilika. Nilikuwa na mpango huu imebadilika, nilikuwa na jambo hili limebadilika, nilikuwa na jambo hili limebadilika. Ameweka fitina, yeye afitinishaye amenifanya niwe shimo wazi, nisiwe kitu kwa mtu. Sema wewe, kwa sura yako, kwa umbo lako, kwa jina lako, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, teketea. Na iko hivi, wao wakuhurumii, ila wewe ndio unamhurumia. Amen. Unamjua huyu mtu kwa kweli huwa ananifitinisha, mambo yangu yanaharibika. Asingekuwa huyu ningepata, asingekuwa huyu ningetiki, asingekuwa huyu. Wewe mwenyewe unajua, ila unaogopa kushughulika naye. Si mpaka umtaje jina, ila wazo sinamjua, akili sinamjua. Sawa wewe hapo unakuwa unamuona sasa. Amen, amen. Sema fyekwa, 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 fyekwa. Kuna mwingine yani kwenye eneo yeye anaonekana yeye ndo yeye, kwenye mtaa yeye ndo yeye. Imeandikwaje? Yeye ajisifu, ajisifu kwa sababu ana Yesu. Amen. Ni kachawi kanalinga kwa sababu kana ilizi nyingi za kutosha. Mfate na upanga, mfate na moto. Sema na kufata kwa jina Yesu, sema na kufata kwa jina Yesu, sema na kufata kwa jina Yesu. Teketa kwa jina Yesu, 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 teketea katika jina la Yesu. Hakikuuliza kwani mbona mimi sijakuroga wewe, ninaroga wengine. Mwambie imesemwaje? Nisemwaje mchawi? Usije ukafurahia simba anaingia kwa jirani anachukua mbuzi, kesho atachukua kwako. Sema hapana amani kwa baya. Fiko kwa Yesu, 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 fyekwa. Sema na kufyeka katika jina la Yesu. Ushindi, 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 ushindi. Sema na kufyeka katika jina la Yesu. Kuna watu wameibiwa, kuna watu wametekwa. Hawajatekwa wao tu, wametekwa na mali zao, wametekwa na kazi zao, wamewekwa kwenye gereza, ila wanaona wanaishi. Sema natoka kwenye gereza. Kitabu cha Isaya sura 42 mstari wa 22. Nabii Isaya sura ya 42 mstari wa 20. I say studio, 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 mambo yaenda. Hiyo mic kama ina shida unaweza ukaizima. Kuna mic imewashwa hapo. Ushindi, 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 ushindi. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Soma kama umefika. Isaya sura 42 mstari wa 22. Ukimaliza kutumia maiki unazima. Ushindi. Soma.
Isaya sura 42 mstari wa 22 inasema, Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha.
Amen. Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa, wamekuwa mateka, wamekuwa mawindo, wamefichwa. Sema wamefichwa. Na cha ajabu wapo kwenye mashimo, lakini anasema hakuna anayeinuka kusema rudisha. Mwangalie jirani yako, mwambie uso wako upo au uko kwenye shimo? Mikono yako ipo au ipo kwenye shimo? Anaweza akakwambia jioni mbona nimeitumia kula na asubuhi nimeitumia kunawa. Mwambie ni bao hiyo. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Unaona, anasema hawa watu wameibiwa. Sasa huyu mtu ameibiwa complete, kwa sababu angeibiwa mkono tu peke yake, angesema mkono wa mtu huyu umefanyaje? Ila anasema watu hawa ni watu walioibiwa, yaani wanambeba mzima mzima complete kwenye shimo, wanaweka huko. Maanake yupo kwenye gereza, akizunguka hivi yuko kwenye gereza. Anaposema shimo, gereza la zamani yalikuwa si majengo kama unavyoyaona, ilikuwa anachimbwa shimo refu. Kwa hiyo juu linakuwa na kamdomo kama ka vyungu vile vidogo vya udongo. Kuna sasa kifahamu kile chungu, nimwelekeze kilipo aende. Sema nashinda. Vile ambavyo napandia maua vile. Kwa hiyo kule chini limepanuka hivi, lina tumbo, huku juu kaa hivi. Kwa hiyo gereza la mtu anamdumbukiza humo, alafu juu anaweka na mfuniko. Kwa hiyo aliyekuwa anahukumiwa kunyongwa walikuwa wanamweka kwenye shimo la hivyo, lakini kuna simba. Kwa hiyo wanachukua tu simba tukiwa ni tudogo, wanatuweka humo. Chakula chake ni nyama za watu, wanakuwa mtu anayekosea wanarusha humo, simba anakula, anakula. Kwa hiyo hukumu ikitoka unarushwa humo. Ndio ambapo nasema Mungu alimfunga simba kinywa kwa ajili ya nani? Eh? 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 Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Ila wale waliosababisha rushwe, hukumu ilipogeuka kwao, simba alikuwa anawadakia angani. Biblia inasema angani tu wanavunjwa mifupa mifupa kabla ya kutua chini. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Lakini wanasema hawa watu wameibiwa, wamekuwa mawindo, wamekuwa mateka, wametekwa. Hawajahukumiwa kunyongwa, ila wametekwa, wapo tu. Aliyetekwa ana uhuru, aliyetekwa ana, kwa sababu anaamrishwa. Uhuru wako uko wapi? Upo kwenye gereza. Uchumi wako uko wapi? Upo kwenye gereza. Elimu yako iko wapi? Ipo kwenye. Sema natoka leo. Sema kila gereza lililoteka maisha yangu, lililoteka hatima yangu, bomoka kwa jina la Yesu. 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 Bomoka. Sema nabomoa, nabomoa. Sema nabomoa, nabomoa. Sema nabomoa, nabomoa. Sema nabomoa, nabomoa. Sema nabomoa. Sema bomoka, bomoka, bomoka. Bomoka, bomoka, bomoka. Bomoka, bomoka, bomoka. Bomoka. Muda unakimbia. Sema nashinda. Ushindi. Yeremia sura 30 mstari wa 16 hadi 17. Kitabu cha Jeremiah. Kama umefika sema amina nashinda. Kama umefika sema amina nashinda. Yeremia sura 30 16 17.
Yeremia sura 30 mstari wa 16 17.
Ushindi.
Inasema,
Twende.
basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa. Kila mmoja wao na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Amen.
Amen. Ushindi. Basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako watatekwa na kufungwa, kila mmoja wao, au waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Hiyo ni traffic case. Anasema watu wanaliwa, anasema waliokula wanaliwa na wao. Sema nashinda. Waliokuwindwa na wao wanawindwa. Sasa wanawindwaje? Wanawindwaje? Wewe ndo unawafuata. Unasema yoyote anayewinda biashara yangu, ndoa yangu, kazi yangu, elimu yangu, safari yangu, kilimo changu, mifugo yangu, na mimi nakuwinda. Mnakuwa mnawindana, ni wawindaji. Mnawindana, mnakumbana rohoni. Sema nashinda. Anasema ambao wamekula mali zako, utajiri wako, na wao wanaliwa. Unawalaje sasa? Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Kisha nikamuona mnyama mwenye meno ya chuma, akatafuna. Na wewe watafune na meno ya chuma. Sema na watafuna wao. Sema na watafuna wao. Sema na watafuna wao. Sema yoyote aliyewinda maisha yangu, na mimi namwinda, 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 namteka, namteka. Fyeka kwa jina la Yesu. Fyeka kwa jina la Yesu. Iko hivi, unaweza ukawa unaishi hapa, kumbe unawindwa. Wewe unapotembea tu, yani unaona uko salama, kumbe wanakuwinda. Tutamkamatia wapi? Tutamnasia wapi? Tutamkamatia wapi? Tutamnasia wapi? Unawindwa bila kujua. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Na ndiyo maana unaweza ukapatwa na tatizo, ukashangaa yule ambaye utegemea atakupa pona, anasema ngoja ukome. Alikuwa anakuwinda. Sema yoyote anayewinda huduma yangu, kazi yangu, biashara yangu, hatima yangu, na mimi nakuwindwa, fyekwa kwa jina la Yesu. Fyekwa kwa jina la Yesu. Fyekwa kwa jina la Yesu. Fyekwa. Sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Sema na kufyeka katika jina la Yesu. Sema na kufyeka katika jina la Yesu. Sema na kufyeka katika jina la Yesu. Ezekieli sura ya 26 mstari wa 12.
Ezekieli sura ya 26 mstari wa 12 inasema, nao wataufanya utajiri wako kuwa mateka na bidhaa yako kuwa mawindo, nao watazibomoa kuta zako na kuziharibu nyumba zako zipendezazo, nao wataweka mawe yako na miti yako na mavumbi yako kati ya maji.
Ndio.
Amen.
Ushindi. Hebu rudia tena.
Ezekieli 26 mstari wa 12 inasema, nao wataufanya utajiri wako kuwa mateka na bidhaa yako kuwa mawindo, nao watazibomoa kuta zako na kuziharibu nyumba zako zipendezazo, nao wataweka mawe yako na miti yako na mavumbi yako kati ya maji. Amen.
Amen. Ushindi.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema nao wataufanya utajiri wako kuwa Mateka. Mali yako sasa imetekwa. Anasema utajiri wako wanafanyaje kuwa? Ndio maana unalalamika, mbona biashara haiendi? Anasema mali yako wataifanya kuwa mateka. Mbona mifugo iongezeki? Imetekwa. Mbona kwenye kilimo sivuni? Imetekwa. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Anasema utajiri wako, maanake ni mali yako inatekwa. Unashangaa, mbona iongezeki? Mbona ni hivi tu? Mbona ni hivi tu? Mbona ni hivi tu? Nilitegemea mifugo izaliane iongezeke, iko vile vile, imetekwa. Wameteka, alafu unaona ni jambo la kawaida, mpaka upigane nao. Sema yoyote aliyeteka mali yangu, biashara yangu, kazi yangu, huduma yangu, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, na mimi nakuteka na upanga wa Bwana, na mimi nakuteka na upanga wa Bwana. Fika kwa jina la Yesu, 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 fika katika jina la Yesu. Sema na fyeka katika jina la Yesu. Ushindi iko hivi. Mungu anapomwachilia mtu anakupa, anakuwa amempa kila kitu, amemsheneshi kila kitu kimemzunguka. Amen. Ila shetani anateka hatima yake. Anateka nini? Shetani anaka kitu, ila kila alichokifunga kwako ndicho huwa anakiachilia. Watu wanasema ana mali, anaga kitu, kwa sababu hajawahi kuumba, yeye aliumbwa kama wewe. Sema nashinda. Hata sisimizi ukimuuliza sisimizi anaumbwa hajui, na yeye aliumbwa. Na Biblia inaeleza vizuri, aliumbwa kwa mawe ya moto, ila wewe uliumbwa kwa udongo. Sema nashinda. Ushindi. Ndio maana hata akiwateka watu adhabu yake ni moto, kwa sababu aliumbwa kwa moto. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Kwa hiyo anasema wale walioteka utajiri wako. Utajiri, ulipokuwa unasikia Ibrahimu alikuwa tajiri, anasema wa mifugo, wa wanyama na fedha. Kile kitu alichonacho ndio utajiri wake. Sema nashinda. Wewe uliye na mali ya biashara, hiyo biashara ambayo unaiona kwamba wewe unaiona kwamba yani ningekuwa nimefika hapa ningesema ni biashara, ni biashara hiyo hiyo, lakini ikitekwa haisogei, inakaa pale pale. Ulio na kazi inakuingizia fedha kwa sababu ndio mwanzo wa kutoka. Ikitekwa inakaa pale pale. Kila mmoja anasema wananichukia mimi, wananichukia mimi, yani mimi wananichukia mimi, yani mimi wananichukia, wananichukia mimi. Hapana, hii bora niache. Uache. Nani anakuambia kuna matokeo ambayo yana vita? Sema nashinda. Maana kuna mtu mwingine akisema tu anasema basi nimeacha. Mimi ni maskini jeuri. Ili mradi bora amejitambua kwamba yeye ni maskini na jeuri ipo. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Ila mwingine anasema hapa hapa tuna banana. Biashara nilianza mimi hapa, nilikuwa peke yangu, sasa umeshaja, bora niache niende sehemu nyingine. Wewe kama haina matokeo wasingejazana. Kama hapa hapo. Sema nashinda. Ushindi. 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 Ila mwenye nguvu rohoni ndiye anayefanyaje? Unasema kama mtu wa mbinguni alivyo ndivyo nilivyo mimi wa mbinguni. Na mimi kazi yangu ni kushinda, sio mshindwe. Kwa hiyo nashinda kabla ya kuanza vita. Uliwahi kuona wale ambao wanachezaga mieleka, wale au wale wanaopiga kickbox wakiwa na waoji, anasema raundi ya kwanza knockout hayupo. Wakienda na mwingine anasema yani Huyo ninavyomjua kwanza wa juzi juzi, huyo atuvuki raundi tatu. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Sasa huwa wote wanatuma ujumbe ili mpinzani akiogopa ujumbe asiingie kwenye wingo, anasema napigwa. Sema nashinda. Ushindi. Ni wangapi ambao wanajua michezo ya mpira? Hata usiponyanyua mikono unajua tu. Sema nashinda. Ushindi. Kipindi cha kwanza amefunga bao 4. Huwa anaacha anasema jamani tumeshafungwa. Eh? Kwa nini matokeo ni dakika 90? Matokeo ni dakika. Sasa umepigika, umepigwa, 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 unasema Yesu wangu. Kama ni hivyo Yesu hayupo. Wakikupiga mwambie matokeo dakika 90. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Kwani kwa Yesu ilikuwaje? Wanampiga mijeledi, wanamtemea mate, beba msalaba wako. Anadondoka nao, nguvu hazimo. Wakachukua Mwafrika, wanasema huyu mweusi na ngozi yake nyeusi ana nguvu. Yaani wewe una nguvu ya kutosha. Sema nashinda. Msaidie msalaba. Akaubeba, anaitwa Simoni Mkirene. Huyo huyo huyo. Akasema he, hapa hapo sinika, weka kwenye msalaba. Ila matokeo dakika sema nashinda. Wakamziaki vya kutosha. Wakasema tumemaliza, na mkuki ukapita pale. Sema nashinda. Lakini wanajua matokeo ni dakika. Wasingekuwa wanajua matokeo dakika 90, walipomweka kaburini wasingeweka walinzi. Ila walipoweka walinzi, matokeo dakika imeandikwaje? Anasema ilitoka kama miali na nguvu isiyojulikana, wote tulikuwa kama wafu. Anasema akaviringisha jiwe na akalikalia kwa nguvu na jeuri. Anasema tuone sasa, kama mlikuwa wafu mlionaje? Sema nashinda. Alipotoka hapo mwanaume.